Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli pendwa ya Original East Media. Kama leo ndo mara yako ya kwanza kutazama hii channel, please usahau kuhit subscribe button na notification bell kwa kutupa support na tuendelee kukua kama wote. Leo bwana, tunamleta mwanadada Faiza Ally ambaye tunajua kwamba amepitia vitu vingi sana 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 na mpaka amekuja kusimama na kila mtu anampa respect. Yaani kama kuna mtu ambaye anaweza kufundisha watu kwamba katika maisha hata ufanye uchafu gani, katika maisha hata uharibikiwe gani, hatuishi jana bali tunaishi kesho. Hakuna mtu anayekumbuka vituko alivyopitia Faiza, matusi aliyopitia Faiza, manyanyaso aliyopitia Faiza, na leo hii Faiza ameweza kushinda tuzo ya Woman of the Year Award. Jamani, mkumbuke Faiza Ally ni mtu fulani ambaye alikuwa hata amefikia kwenye hatua kwenye jamii wanasema huyu ni mdangaji. Yaani waliongea maneno sijui hakuna tusi ambayo Faiza hajawahi kutukanwa.
Namleta kwako Faiza Ally. Mbona kama Faiza umejiandaa sana? Ile yote ni ya kwako. Faiza, mbona kama umefanyia hizi tuzo? Eh?
Alikuwa akiweza kwenda kwenye red carpet anajitoa akili, mara anaonyeshwa picha, video na nini, anasema hivi ni vitako tu, yani maneno yalikuwa ni mengi sana, lakini Faiza ameweza kutu prove wrong, akaamua kuanzisha biashara. Tunakumbuka alianza biashara tu kama anauza nywele nywele nywele, na mwisho wa siku amekuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana sana mwenye mafanikio makubwa sana, na akienjoy yeye kama single mother na familia yake bila drama, bila chochote. Yani ni mtu ambaye anaweza kukuonyesha mfano kwamba usiangalie ulipotoka, angalia kesho yako inakuwaje. Na kwa wale ambao wanajiona kwamba ni too late, angalia Faiza ni kwamba amefanikiwa in less than 4 years, na huwezi kuniambia kwamba Faiza amefanikiwa akiwa 20. Maana yake ni kwamba Faiza ameanza kuwa successful akiwa 30s. Kwa hiyo you are not too late. Faiza ni mfano wa kuigwa. Tizama hizi video zake akienjoy tuzo zake na mafanikio yake. Amefanikiwa makubwa sana kwa kipindi hiki, ameweza kujenga, amefungua ofisi, kampuni kubwa sana na wafanyakazi zaidi ya 6. Yaani mambo yake yanamwendea vizuri sana. Kwa hiyo wewe kama mdau wa Original East Media, kama uko unatamani kuona video clip ya kukuinspire, basi Faiza ndio mtu anaweza kukuinspire. Na pia usijione kwamba you are too late. Hata kama wanasema hujawa late mpaka ukiwa, zamani walikuwa wanasema 40, but sasa hivi wanasema hujawa late mpaka ukiwa 50. Na acha kuishi maisha ya past. Start today na anza kuendelea kupanda. Don't compare yourself with anyone. Mpaka wakati mwingine, sisi the Original East Media. Please hit subscribe button na notification bell kubaki hapa hapa kwa maombea kama yote. Bye bye.
Hai.
Hai, tunzo namkabidhi mamangu. Nimesema ni ya mashabiki zangu wa Insta, lakini Instagram mpo wengi, ila mama yetu, mamake Faiza ndio atakayepokea hii tuzo kwa mapenzi yake, upendo wake na kuwa na mimi toka nikiwa mdogo mpaka leo. Baraka zangu nyingi zinatokana na yeye. Furaha yangu na vilio vyangu yeye ndo anaonifurahisha na yeye ndo anaonisaidia kulia. Hongera mama, asante kwa kunilea. Hii tuzo ya kwanza kuahidi nitaleta nyingi sana.
Asante. Asante.
Pilika zangu zote ndo zimezaa haya matunda. Sawa mamangu?
Asante.
Nakupenda eh?
Ah, asante.
Nami shumu basi.
Wifi, na mimi nimekuja kukuosha.